And abroad. Mimi leo niko hapa na nimekuja kupeana direction kwa hii bunge. Point number one, nataka kuambia watu wa hii bunge na speaker wa hii bunge, mada ya Ol Kalou usiwahi leta tena kwa hii bunge, usiwahi leta kwa sababu Kikuyu alishinda Kikuyu mwenzake. Ni nini tunadiscuss hapa sisi? Nini natuhusu Jacaranda?
Tulishida government.
Kikuyu akishinda Kikuyu mwenzake, kwani kuna Mkalenjin alikuwa amesimama huko?
Government, government. Government. Ruto.
Oya nani, oya Mchina, please. Mchina.
Government.
Order, nani tulia kidogo.
Tulishida government, bro.
Oi, nani tulia kidogo.
Ah, thank you.
Hii ni tabia tuna hapa Kenya.
Ulishinda kama
Huu ni Mchina ama?
Speaker,
Sasa si wewe una heckle.
Order, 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 nywele sauce. Nywele sauce, tutumie taa mzuri. Alafu nani, please, please, please.
Sasa speaker anani heckle, mbona hujani protect?
Order, order. Alafu member. So nataka kuongea.
Utaongea aje na unani heckle?
continue.
Na nisongeni nyuma kidogo, msivuke nywele sauce.
Mr. Speaker, nimetoa hoja hapa. Order. Mada ya Ol Kalou isiwahi letwa hapa. Kikuyu alishinda Kikuyu mwenzake. Hakuna Mkalenjin alishindwa huko. Hakuna Jaluo hapo. Wewe mada hainihusu. Kama walichagua nini, hiyo ni yao. Na mimi nimekuja confirm hapa ya kwamba mali yetu yenye iligawiwa pale ijaenda bure. Gas walipewa yenye kiisha, unaenda kurefill State House, na wameambiwa waende na ID. So tutafanya verification kama we ni Mwangi Njoroge au kupigia Ruto, mtungi tunabaki nayo pale.
Kidero.
Kwa hiyo wote hesabu hewa. Mattress zetu zimeandikwa Mama Lucy Hospital. Tutafanya research hapo tuangalie mattress iko hapo ngapi. Boat tunakuja kuchukua. Umejua tuliwapelekea boat na hakuna Kikuyu anajua kuendesha boat. Si ni Wajaluo wanawaendesea. Wajaluo rudini na boat yetu kwetu. Kuna kitu huko. Mr. Speaker, nimekuwa nikisema hapa. Speaker, wewe ndio hekla mkubwa hapa. Mr. Speaker, nimekuwa nikisema hapa ya kwamba hao watu wa koti kubwa, hao watu ni wezi. Amusikii? Hao watu nimekuwa nikiwaambia ni wezi. Hao watu hakuna mwenye wanaweza ungana na wao. Ati hapa juzi anaitwa nani huyu nani Njoroge, anaitwa Pauline Njoroge. Amekuanga Jubilee. Sasa saa hii nani Sifuna ametoa PB. Pauline Njoroge ameresign huko, amekuja huko. Ati ameanza kuandikia Sifuna wetu messages. Ati you look handsome. Sijui nini nini. Sasa anataka, ameona pesa. Ameona pesa. Na ndio kwa maana niliwaambia Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa. Na umake sure ananuka.
Speaker, protect me.
Hii ni pesa yetu nataka kuibiwa hapa Speaker. Hii ni pesa yetu nataka kuibiwa hapa.
Protect me.
Na ndio kwa maana nawaambia kabisa Speaker. Ndio kwa maana nawaambia. Saa hii nawaambia saa hii venye tuko hivi. Hata kukatia mtu wa koti kubwa hapa ni mbaya. Mimi hata saa hii nikikuwa na mtu wa koti kubwa nalala kama macho imekaa hivi. Juu unaweza amuka upate nyumba ibaki vacant. Umeona Pauline Njoroge saa hii sasa ameanza kukatia Sifuna. And you look handsome, sijui I like your six pack. Sifuna kuna six pack gani? Mtu wa koti kubwa akitaka pesa anaweza tumia lugha yote. Hadi sasa Sifuna kuna six pack. Hao watu hawa hawatutaki. Sasa ni pesa yetu wanakujia. Sifuna akatiangi msichana mwenye amekula waru, rudi kwenu. Sifuna anataka Dhiambo mwenye amekula samaki ako na frumbanya. Kama uko na frumbanya kuja. Kama una frumbanya endea Mwangi. Usipee Sifuna wetu migadho. Hatuwataki. Pauline Njoroge, wachana na Sifuna yetu.
Speaker, I'm intimidated.
Wachana na Sifuna yetu kabisa. Mr. Speaker, Mr.
Order, order, nywele sauce.
Speaker, Mr. Speaker, control Mchina.
Order. Unakuwa
Speaker, please.
Intimidated.
Control Mchina.
Order, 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 member.
I feel intimidated.
Order, member, please. Order, order, member. Order. Because Kinyungu anaumwa, nitakubalia swali yake. Kama uko na jambo, hebu sema kidogo hiyo.
Uliza swali.
Mr. Speaker, wacha Mr.
Order.
Speaker, mimi nitaambia Ibu, wacha kuintimidate wasichana wetu. Hata kama hatupendi Pauline, wacha kumwambia anaenda kukatia Sifuna.
Sawa.
Sifuna hata ameoa Kikuyu. Si babu wenu ameoa Kikuyu.
Sawa. Sawa.
Si Orengo ameoa Kikuyu. Inamaanisha huyu ni mwizi. Wacha Mr. Speaker, tuache kuintimidate wasichana wa mlima. Actually, wasichana wa mlima are the most beautiful women we have in this country.
Order, order, order.
Speaker.
Order.
Speaker.
Order.
Speaker. Speaker, Waswahili walisema.
Nyuma uza mbele. Matako sita na uza mbele. Sasa tuache uongo bwana. Tuache uongo bwana. Wasichana wanatoka hapa Nyanza. Msichana mwenye anaweza kupita na 3 kilometers na nyashi ya kupita. Unaweza kompea na matako sita hapa. Wacheni ufala bwana. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Watu wa Jacaranda hapa, this time round hatutakoniwa tena. Wakenya hatutakoniwa tena. Semeni wadagi. Nasema hivi. Huku kwa two term tuko kwa Ruto na hiyo kura tunalinda na mawe. Huku kwa one term, saa hii nimeona wana vote. Mimi nataka kuambia Waluhya na Wajaluo na Wakisii. Mpigie Sifuna ama Orengo. Mpigie Sifuna ama Orengo. Tunataka tu tunapigia Ruto. Ruto akiwin tumeingia kwa serikali. Nani unafunika kamera? We ni mkubwa sana siku hizi. Usonge tu kidogo ndio.
Time, time, Mr. Speaker, time.
Mr. Speaker, tunasema hivi. Sisi kama Wajaluo, Waluhya na Wakisii tunasema hivi. Ingieni kwa hiyo portal, mvotie Orengo. Mvotie Orengo. Tunataka 2027 ni Ruto ama Orengo, Ruto ama Orengo. Ukipigia Orengo umepigia sisi. Umepigia Ruto umepigia sisi. Hiyo mambo sasa hivi wa mobilize watu wa koti kubwa hapa, watu waende Muthurwa, watu wana vote. Nyinyi mmekaa hapa Jacaranda, mnasema ati Sifuna. Sifuna wewe unatoa pay bill na huja mobilize watu wa kampenia. Mimi kuanzia leo mimi ni mtu wa two term. Lakini kwa hii mambo ya voting ya one term, nataka kampeni Orengo. Lazima apigiwe kura.
Tunavoti wapi?
Tunataka round hii ni Ruto ama Sifuna. Kwa sababu 2022 tulikuwa tumekoloniziwa hapa. Hati ukipigia Ruto unakutana na Mbuta Lukanzo. Bose Bosiara. Ukipigia Raila unakutana na Mbilia Bel. Round hii tunasema ukipigia Ruto sawa, ukipigia Orengo sawa. Lakini hao watu wa koti kubwa hatutaki hapo. Mr. Speaker, nataka kusema hivi.
Hii jamaa tutaitoa hapa mbio.
Kuna mada imetoka hapo wewe. Wewe toka hapa.
Tutamobilize watu hapa.
Mr. Speaker, wewe Mchina.
Tutakutoa wewe, utatoka hapa.
Order, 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 please.
Tutakutoa Nairobi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni control.
Order, order. Order, members, order, tulia.
Mr. Speaker, mbona time yangu inaharibiwa? Oya. Bwana
Summarize. Order, order, member, wacha summarize.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nimesikia ule mwenda wazimu tena ameongea leo. Sijataja jina ya mtu. Ule mtu wa mwenda wazimu, ule mtu wa koti kubwa. Ule mwenye anafunga msipi kama mahindi nusogonea. Ule mwenye msipi yake nani? Speaker, ni nani naongelea?
Speaker, nita resign.
Speaker, ni nani naongelea? Speaker.
Mr. Speaker, Mr.
Speaker.
Speaker, usi-intimidate my party leader.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker, Mr.
Speaker.
Speaker, don't intimidate my party leader.
Speaker.
Don't intimidate.
Speaker.
Order, order.
Speaker.
Order, order.
Speaker. Order, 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 order.
Speaker, hawa watu wana intimidate my party leader.
Order, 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 order.
Nani, please, hebu tulia kidogo hapo.
Order.
Tulia kidogo hapo. Yes. Yule Order, Yule. Umejua pia sisi kama watu wa wale wanasupport serikali, si ndio? Mtu akiongea mtu yenyu mnasikianga uchungu. Pia watu one term nini? Watu one term wale wako side ya milima, pia ukiongea watu wao watasikia uchungu. So please, mimi nataka niku advise, hebu jaribu kutumia term ambayo itaweka amani.
Speaker, nani order, order bwana. Kama mnataka kuongea kujeni muongee.
Order, order.
Nauliza hivi Speaker. Wewe ndio nataka nikuulize hii swali. Nataka uniambie mtu ya koti kubwa ni nani?
Order, order.
Uniambie mtu mwenye tumbo yake inakaa kama mahindi nusu gunia ni nani? Inakaa unamjua.
Mr. Speaker, Mr.
Yes. Inakaa unamjua.
Mr. Speaker, ameanza hivi. Ameanza hivi. Ameanza hivi 2022.
Speaker. Control nani mwenda
20 ameanza hivi, Speaker. Speaker, ameanza hivi.
Order.
Ameanza hivi. Ametumia this time. Ametumia 2022 Ruto alikuwa na Butarukanzu. Alikuwa na Butarukanzu. Akasema baba alikuwa na Bilia.
Mutalukazo ni nani?
Wewe kwani utakuwa? Kwani why are you
Ruto alikuwa na Gachagua. Wewe unataka kutrend na mimi.
Ah, no, no.
Unataka kuonekana.
No, hapana, no. Mr.
Speaker.
Speaker, this guy is intimidating my party leader.
Haya, sawa, sawa. Haya, tulia kidogo. Wacha malizie. Haya, wacha ni resource.
Ineno. Huyu jamaa anajua mimi ni brand, anataka kutrend na mimi. Ni sawa trend.
Hapana, Mr. Speaker. Why are you intimidating my party leader?
Ongea trend, trend.
Hapana, huyu jamaa ana intimidate my party leader, Mr. Speaker.
Fuatilia, kwani wewe ni Mkikuyu? Wewe ni Mchina. Wewe ni Mchina.
Order, order.
Huyu anataka kutrend na mimi.
Order, we members, tulia.
Hauta trend.
We are the source, wacha kuintimidate.
Hauta trend.
Order, order.
Mchina amekuja kutrend Kenya. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Nimesikia mtu ameongea akasema, oh, ati mimi naenda ku mobilize magoons sijui wa kudeal na rogue police. Mr. Speaker, kuna goon huku juu, goon ako hapa juu, kuna goon mwenye amekula njahe, goon amekula cabbage, goon amekula waru, goon mwenye rungu moja inaangusha 10. Hii ni goon. Mr. Speaker, nataka niwaambie. Mr. Speaker, wacha nimalize. Mr. Speaker, wacha nimalize. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, order.
Mr. Speaker.
Order.
Mr. Speaker.
Order. Summarize.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Huyo mwenda wazimu akijaribu kuleta Wagithomo kwa barabara, mimi naambia William Samoei Ruto. Mimi naambia William Samoei Ruto. Speaker, nataka kumaliza.
Wao wenyewe hawezi kuja kwa barabara.
Mr. Speaker, mtu ameongea hapa leo. Huyu mtu mwenye anafunga nini tumbo kama mahindi nusu gunia. Huyu mwenye msipi yake nakaa kama kamba ya kuvuta lori. Ameongea leo akasema anaenda kurecruit magoons wa kupigana na Rogue Police 2027. Na mimi nataka kumwambia hao wa Korino wanajua goon, hao wa Kidhomo, hawa watu wa Mukimo, watu wa Gandamia. Mr. Speaker, nataka kusema hivi, akijaribu 2022 tuliona tukienda maandamano hapa town, watu walikuwa wanatoka hapa na combat na marasa zinafika kwa matako, wanakuja hapa wanasema ati hao ni business community, sijui hao ni mapolisi. Mr. Speaker, mimi nawaambia ukiona tu Wagithomo kwa barabara nipigie simu. William Samoei Ruto nitumie marungu za China, za Congo Forest hapa. Nitatoa watu wa Jacaranda na Bambu. Tualike hawa jamaa. Na tunajua njia yenye wanatupitia. Wanapitia pale Githurai 45, wanakuja wanaingilia hapa chini Mr. Speaker. Hapa hapa Muthurwa Mr. Speaker. Tutawazuilia pale. Watajua kwa umbwa ni nini. Hii serikali ya Ruto hamwezi chezea. Ati Nailot akisimama, unasikia mtu anasimama hapa juu. Ati tutadili na Rogue Police. Rogue Police wamekuaga. Rogue Police wamekuaga. Kwa hivyo ukijaribu kuleta hii watu hii, utajua kwa umbwa ni nje. Si Wajaluo na Waluo tuna protest serikali ya Ruto.
Mapua inakaa aje?
Kama mapua ya ng'ombe.